Tarehe 4 mwezi Novemba. Hafla imetayarishwa na Lydia Bukuku
Still recording. It's recording.
Hmm?
It's recording.
Naam, ikiwa ni saa 2 baada ya dakika 14 saa za Afrika Mashariki. Kumbuka baada ya saa 2 mtakuwa naye Ogola Mjomba ndani ya Amani Usiku. Kwa hivyo zidi kutegea Ogola Mjomba, mtakuwa naye muda msiokuwa mrefu. Sisi hapa nikiwa na wageni ambao tunazidi kuangazia nywele. Je, wanawake wanasema kwamba nywele yao ndio urembo. Kwa hivyo kuna hili swala ambalo tungependa kuuliza, mbona msichana akaweza kutumia pesa kiwango fulani kwa nywele yake bila kufikiria lingine lolote? Sijui swala hili mgeni wetu anaweza kusema nini kuhusiana na hili swala ambalo anaweza sema kwamba yeye anaweza tumia pesa kiwango fulani kwa nywele yake. Kwa nini kuchagua ama kwa nini kutumia kiwango ya juu ama ya chini?
Well, okay, from my own point of view, I'll use, for example, what I've done right now, I don't think I'd use more than 2,000.
Naam.
But then again, we are different, we're in different classes. There's somebody mwenye, like you saw in the television, there's somebody who can buy it even for 70,000 or even more than that.
Yeah. Yeah.
I think it's all about classes, but at the end of the day, you don't go around telling people I did this for 70,000. And there's no difference. Actually, if you were to sit here, me and her, I doubt you'd tell the difference as a man. Yeah, so I like what I said before, we do it for ourselves. We do it because we want to feel good about ourselves. So yeye akinunua ya 70 anasikia vizuri nayo, well and good. Mi nikifanya yangu ya 2000, right now I'm looking hot, so well and good. Huh?
So it's all like coming to self-confidence, self-belief, and self-esteem.
Mm, mm. Yes, yes.
Yeah. So I was just, like you mentioned something that whether they've done 70,000 or you've done 2,000, there's no much of a difference.
No, there isn't.
But you'll still find like wenye ambao wamefanya hiyo ya pesa nyingi hawagusiki.
Yes, 70, yeah. Kwanza washikiki
And possibly they would even term those who are doing like yako. I don't mean to sema,
Mm, yeah, it's okay.
to offend you.
yeah, to offend you, but utakuta akisema that is cheap hair.
Mm.
No, why do they have that kind of an attitude?
Then, as I said, it's all about classes.
It's about class.
If you think that having to spend that amount makes you better than the other human beings, then you're free to do so. It's a free world, yeah?
Okay.
But I don't think that it's right for someone to judge you according to how expensive your hair is.
Okay.
Yeah.
And when you put that hair, possibly you can tell us for how long can one take before you change? Like as you, so that you prevent the smell, you know, like, yeah, you stop some other things from happening. For how long can you keep that hair?
Nafikiri kabla jibu ile swali, nafikiri kuna mtu ambaye
Aha.
Mm,
angependa kuuliza swali. Kumbuka msikilizaji, kama una swali lolote unaweza kutupigia simu kupitia 0756 338338 au 07536883 883. Harafa ni 0717 811 337. Kama wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, unataka kuuliza swali lolote kuhusiana pengine na nywele, ambapo kuna wakina dada huwa wanapenda kwamba nywele zao ziweze kuwa smart. Radio Amani, hello. Yes, Radio Amani. Naam. Yes. Naam.
Mm.
Naam.
Mm.
Naam.
Mm.
Naam.
Eh.
Yes. Sawa, asante sana Kimalele Sitima.
Naam.
Kimalele Sitima anasema kwamba akimpata msichana amewekwa nywele na sio nywele ya kufurahisha, yeye pia huwa afurahii. Sijui nywele ya kufurahisha, unajua pia inategemea.
mm,
Mimi pengine ningependa yule msichana ambaye ameweka nywele ndefu.
mm,
Kuna yule ambaye anapenda yule msichana ambaye ameweka rasta zile kubwa kubwa.
mm,
Wengine wanasema kuna hii style ya nywele ambayo ndio sijui kuongeza ama sijui muongezo.
mm, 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 mm,
Kuna hizo za Ghanaian, hizo zote. Unajua pia inategemea na ile taste ya mwanaume.
mm.
Nafikiri msikilizaji wetu ambaye amepiga simu, swala ambalo linamkera zaidi ni kwamba hapendi hizi nywele za kuongezea, anapenda natural hair.
Naam.
Eh? Na utapata ya kwamba yule anawakilisha wanaume wengi sana. Nimekwisha wasikia wanaume wengi wakisema ya kwamba mwanamke yote ambaye anaongezea nywele zake hajiamini.
Na pia vile vile zile nywele zinaleta ile adhari ya harufu katika nyumba, na labda mtu kuonekana ni kama amechanganyikiwa, kwa sababu unajua zikishasimama zinakaa ni kama zimechanganyikiwa. Nafikiri yule msikilizaji wetu anajaribu kuuliza swali, je, kuna uwezekano wanawake waweze kujiamini bila hizi extensions ambazo wanaweka ama kuongezea kwa nywele? Julie, wewe unaona vipi hiyo swali?
Sifikiri ni ati ni it's a problem hatujiamini. Kwa sababu vile nimekwambia, hata nikiongeza si ati ni kwa sababu unaona uoga kukaa na my natural hair. There are times nataka tu a change. There are times nataka tu kushuka nisichanue my real hair. So it's not really about not being confident about you. No.
Na je, kama maybe boyfriend wako ama mume wako hapendezwi na wewe kuvalia hizo nywele, kama vile msikilizaji wetu anasema kwamba yeye afadhali mke wake awe na nywele yake natural. Je, sijui kama ni mke wako, ni mume wako ama ni kijana wako hapendi hizo extensions, what would you say about that?
Well, if it's a marriage, of course, we all have to come to a point where we'll have to agree. So if I tell him that I'm doing weaves because they last longer and then I don't have to have stress with it, and then he doesn't want that, then he'll have to provide money for me to be going to the, yes, to be going to the salon, whether it's two, I mean, after 2 weeks, after 2 weeks, because that's the only way I'm going to be able to manage it.
To make your natural hair. Okay. Okay. Okay.
So I don't have a problem. Actually, I don't think women have a problem. Problem comes whereby it's expensive to just keep on going to the salon every time. And our hair, the African hair, is a bit kinky. So you can't manage it, let's say, for a whole month on your budget every time going to the salon.
Yeah.
So if he's going to provide the money, fine.
Yeah. Kwa hivyo msikilizaji wetu hapa, naam.
Radio Amani, hello. Yes, nazungumza nani? Yes. Mhm. Naam. Naam. Yeah. Naam. Mhm. Yes.
Okay. Asante.
Asante sana Kimalel Stima. Sasa Kimalel amesema vile ambao anasema.
Na
Amesema kwamba yeye akiona msichana wake aone nywele yake ni mbaya na aone ya wengine ikiwa nzuri.
anaona ikiwa nzuri.
Sasa anasema ni vizuri uweze kufanya huyu mwanamke wako ifanane na ya wengine.
Nafikiri Bwana Kimalel, nikimshauri kidogo, nafikiri ni vizuri kutambua ya kwamba mkeo japo kuwa anaweka zile nywele, si eti ya kwamba anaonekana vibaya. Kitu cha muhimu kama vile Julie nakumbuka akituambia, ni vizuri labda anatembelea salonist ambaye ni mtu experienced, mtu ambaye atampatia mawaidha kulingana na vile ambavyo umbile lake la uso lilivyo.
Naam.
Kwa sababu kama tuseme kwa mfano ana uso mrefu, yeah, the oval face, halafu anavalia ile wig fupi sana, nafikiri ina expose uso wote, na ilhali maybe Bwana Kimalel anataka kuona uso ambaye ni circular. Kwa hivyo nafikiri ingekuwa ni wazo la busara kama anampeleka mke wake kwa salonist ambaye anaelewa vizuri ni vipi ambavyo kichwa cha mke wake kilivyo na ni hairstyle ipi inayo itaweza kumfurahisha.
That's true.
Yeah.
It's all about having a salonist who really understands you at the end of the day.
Yeah.
Because a weave is not just a weave. Si kitu utachukua tu ubandike kwa kichwa. It's something that it's kind of scientific. Let me put that in quotes. Because there's a lot of thought that goes behind it.
Aha. Aha.
There's a lot of thought that went into me making my hair.
Yeah.
So it's not just about going and saying, I want this, apana.
Okay.
So you need to get somebody who knows what he or she is doing.
Okay. Naam, na Bwana Kimalel awe tayari kugharamika kwa sababu ile pia consultation lazima itahitaji hela.
Yeah.
Hiyo ni lazima.
Yeah, na vile vile pia ni mwarifu ya kwamba style ya mwanamke mwingine hata ikitengenezwa bibi yake haitakuwa nzuri. Kwa hivyo
Kwa hivyo lazima pia iweze kuchunguza ile shape ya, na akiona kama hawezi, unajua pengine unaweza mpenda mtu mpaka hata ukiwezi ona kasoro kwake.
ya kichwa cha mke wake.
Kwa hivyo ni vizuri uweze kwenda pengine kwa salon, uweze kumpeleka, mwambie leo tuende tutembee town.
Ya. Naam.
Ukiingia town ujue kwamba lazima pia uko na pesa mfukoni, umwambie haya, huyu anataka atengenezwe nywele, atatengenezwa style gani? Ndio aangaliwe, aangalie kichwa, nywele yake. Unajua pia kuna nywele zingine zikichanuliwa zinang'oka one by one.
Ya. Ya.
Kwa hivyo iweze kuangaziwa, iweze kuangaliwa vizuri, alafu nafikiri Kimalel Arap Stima ama wanasema anaitwaje, ataweza kusaidika, na pia wale wote ambao pengine hawajipendi kwa sababu ya nywele. Unajua kuna wale kina dada wanasema hii nywele yangu imenichosha, kila mara nikifikiria kwenda kwenye salon natumia pesa nyingi, kwa hivyo anaamua aweze kunyoa.
Mm.
Lakini kunyoa sio suluhisho. Suluhisho ni kuweza kusuka ile nywele ambayo ni kiwango yako.
Mhm.
Yeah.
Usijilinganisha na wengine. Unajua kuna
Naam.
Mm.
Mm.
wengine ambao pesa sio shida. Shida ni
Mm.
Naam.
vile ambavyo kuitumia.
Mm.
Naam. Naam.
That's true.
Yeah.
Ya, wakati wote, wakati mwanamke nafikiri Julie akituelezea anatuambia kwamba unapotaka kuweka nywele nzuri ukaonekana vizuri, tembelea specialist ambaye anaelewa haswa na akupatie mawaidha vizuri, akuambie ni aina gani ya nywele ambayo inakufaa, ili wakati ambapo utakapoivaa uwe ni kivutio zaidi kama vile unavyotamani.
Mm. Mm, that's true.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo msikilizaji, tukimalizia malizia, kwa maana wanaona muda umetupa kisogo, pengine nimpatie nafasi ya mwisho ushauri, kwa maana wewe sio mgeni wa heshima leo, wewe ndio utaanza.
Ya, mimi kile kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba japo mimi ni mwanaume, wanaume wote walioko pale nje ama mahali popote walipo, ni kwamba wanawake wanapenda sana kuonekana wanavutia. Tuwapatie nafasi ya kuonekana wanavutia kwa namna ambayo inastahili, na pale ambapo wanahitaji msaada wetu tuweze kuwapatia. Na vile vile wanawake pia ninajua ya kwamba mnajaribu kuvutia. Msije mkafanya zaidi, you know, ile kuweka ukiweka mchuzi nini inaitwa nini, ukiweka nakshi nyingi mchuzi utaharibika, ili nao wanaume pia wakaweza kupendezwa na nyinyi kama vile mnavyotarajia. Otherwise nawapongeza wote ambao wanafanya kila juhudi kuonekana wameumbwa wakaumbika wakajiwakilisha vilivyo. Wote nawapatia pongezi na muendelee na kazi nzuri mnayofanya. Otherwise, kwa yeyote ambaye atataka kuwasiliana nami, nambari yangu ya simu ni 0723 793 2 0723 793 414.
Naam, kwa hivyo Julie,
Asante.
Mm.
nipatie nafasi uweze kutuambia yako ya mwisho kuhusiana na nywele, na pia pengine ujumbe ambao unao kwa kina dada wote ambao nywele huwa inawasumbua, uweze kuambia ujumbe wako wa mwisho.
Mm. I think all that I have to say is we need to accept ourselves, accept yourself just the way you are, and work with what you have. Basically, that's just it. Let's not try to overdo. Let's not try to compete. Just accept where you are, whether it's financially or whether it's the way you've been created by God. Love yourself the way you are and yeah, work with it.
Yeah.
Oh, and the other thing, keep it clean so that men will stop attacking us over weaves and wigs.
Aha.
Let's keep our heads clean. We don't need to go with a weave for 3 months. Seriously? Just when, okay, if you're a sweaty person, this is something by the way that's there. If you know that you're really sweaty, si lazima tushinde ukipumua nywele kuiosha, but you can wipe it. Wiping is, yeah, it's good.
Chipa.
Yeah. Just wipe it. At least it will last you for the time that you want your hair to go. But at the end of the day, you'll remain cleaner and your head will smell fresh.
Yeah, msikilizaji ushasikia, mimi nishapatiwa namba za simu. Wewe kama hujapatiwa nakwambia pole sana, nishapatiwa namba za simu, na kama ungetaka kupata namba zangu za simu pia mimi siwezi nyimana, mimi nakupatia namba yangu ya simu ambayo ningependa uweze kuchukua kalamu na karatasi niweze kuambia namba ya simu ambayo ni 0756 338 338. Ukinipigia kesho kuanzia saa 10 hadi saa 2 nitakuwa naichukua, lakini usiku kuna yule ambaye nitakuwa namwachia atakuwa anaichukua, ambaye anajulikana kama Ogola Mjomba. Ukimpigia namba zangu atakuwa anachukua, na pia rafa ukimtumia atakuwa anasoma. Lakini kabla sijatoweka, wacha nisome rafa mbili ambazo kwa zimetumwa kuhusiana na kulala. Mwingine anasema ni Njeri wa Kiamaina, anatuma night poa kwa mzee Mugo Duaru, Father Maina wa Kiamaina, Jina Bigi Chega, Francis Malimali pamoja na mama Karen wa Lanet pamoja na Faith.